SITOKUSAHAU KAMWE, sehemu ya 5 na ya mwisho kabisa. Heshima za dhati zimwendee John Constantino Dimoso ambaye ni mtunzi wa simulizi hii na ambaye unaweza kuwasiliana naye sasa hivi kwa nambari ya simu 0787 296 555. Msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa studio za SimuliziMix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana na SimuliziMix kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Simulizi hii na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yetu ya SimuliziMix. Kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi nzuri kutoka hapa SimuliziMix. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo kijana wetu Ignas alipewa chaguo moja kuchagua, au awe na Diana au awe na Rosemary. Na baba yake alimwambia endapo atamchagua Rosemary basi ajue ataondoka mikono mitupu nyumbani na bila kitu chochote kile. Lakini mwisho wa siku Ignas aliamua kumchagua Rosemary. Nini kilichotokea? Majibu yako ndani ya sehemu ya 5 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri SITOKUSAHAU KAMWE. Baba alisimama kwa hasira na aliita walinzi wake, na walipofika aliwaamuru kunibeba kama mzoga na wanitupe nje ya geti. Mama alinibembeleza sana nifuate maamuzi ya baba, ila nilikuwa sipo tayari kumsaliti mwanamke niliyetoka naye mbali na kushirikiana naye vitu vingi sana. Baba yake Diana aliniomba na kunieleza atanipatia viwanda 5 na visima vya mafuta 2, ila sikuona kilicho cha muhimu kati ya vyote hivyo kufananisha na Rosemary. Walinzi walipofika walininyanyua huku wakinipiga, mama akilia, na kwa haraka haraka walinitoa nje na kunitupa mbele ya geti letu. Na baba akiongelea ndani ya geti huku akisema kuanzia leo kuwa mimi si mwanae na atanifunza adabu. Japo niliumia na kupata majeraha, nilijiinua na kuanza safari ya kwenda kwa Rosemary. Baada ya kufika nilimueleza yote aliyonikuta na kumueleza kwa sasa sina hata shilingi 100 mfukoni, maana niliacha vyote na kuamua kumchagua yeye. Rosemary alinielewa na kunikubali kama mwanaume wake wa maisha. Baada ya mwezi kupita, mimi na Rosemary tuliamua kufunga ndoa ya kanisani iliyoshuhudiwa na ndugu yangu mmoja tu ambaye ni James, kwa kuwa yeye hakuniacha popote na maisha yetu yakazidi kuwa ya furaha na amani. Tukiwa tunapata msaada wa kifedha kutoka kwa James, aliendelea kuwa mfanyakazi wa kampuni ya baba licha ya kuwa mimi sikuwepo tena. Nilianza kulima bustani za matunda na mboga mboga nje ya nyumba yetu na kuwauzia wamama wanaouza mboga sokoni. Maisha yetu yalikuwa yakiendeshwa kwa pesa ndogo ndogo hasa za mboga mboga, ila nashukuru nililizika na maisha hayo sambamba na mke wangu Rosemary. Muda nao kama upepo ulipepea na hatimaye habari njema na ya furaha kwangu na kwa mwenza wangu wa maisha iliwadia baada ya kugundua Rosemary ni mjamzito, na tulipokwenda hospitalini daktari alithibitisha hilo. Niliona sasa ni wakati wa kuzidisha juhudi kwenye kutafuta na kuanza kujichanganya kwenye kazi za kuokota makopo, kuchimba mashimo ya vyoo, kufagia barabara na kadhalika, kwa dhumuni la kusevu kwa ajili ya mtoto na matibabu ya Rosemary, kwa kuwa muda ulikuwa umebakiza miezi 4 tu kabla siku ya matibabu ya macho ya Rosemary kufika. Nilijipa moyo na kumtanguliza Mungu kwenye kila nilichokuwa nakifanya. Siku moja asubuhi mida ya kama saa 2 hivi, nikiwa bafuni naoga kujiandaa kwenda kwenye mizunguko yangu ya kila siku. Kwa muda huo Rosemary alikuwa kaamka, ila bado hajatoka nje, akitandika kitanda na kukunja mashuka. Ghafla nilisikia watu wakigonga geti kwa fujo. Niliamua kuvaa pensi na t-shirt na kutoka bafuni na kuanza kuelekea getini. Fikra zangu ziliwaza ni watoto wa shule wanachezea geti hilo. Baada ya kufika getini, bado geti lilikuwa likibamizwa kwa nguvu. Niliamua kushika komeo na kuufungua. Baada ya kufungua nikutana na watu waliovalia sare za polisi na bila hata salamu walirudisha ndani kwa teke na wao kuingia kwa fujo. Nilishangazwa na jambo hilo na nilipotaka kuuliza niliambulia kipigo na kukanyagwa huku akinieleza, wewe ni mwizi mkubwa, tulia. Baada ya dakika kama 10 niliona gari aina ya V8 likiwasili, na baada ya kufika getini wale askari walifungua geti kwa haraka na gari hiyo ikaingia. Cha kushangaza, aliyeshuka kwenye gari lile alikuwa ni baba yangu mzazi.
Mzee, kijana mwenyewe ndo huyo. Aliitikia baba yangu. Ndo huyo afande. Ndo huyo aliyekuwa akitafuna na kutumia hovyo mali za kampuni zangu. Alinamba baba yangu na kunieleza, hapa ndipo ulipokuja kujificha na ombaomba wako. Sasa na hapa napachukua pia na kupeleka gerezani tuone huyo kipofu wako ataishi wapi. Wewe si kiburi? Nilimtazama sana baba yangu nikijiuliza, kweli huyu ni baba yangu mzazi ama nimesingiziwa? Mbona ni mkatili tena mpaka kwa mwanawe kumzaa? Baada ya kumaliza kunieleza maneno hayo, pale pale aliomba mwanamke aliye ndani atolewe na nyumba ifungwe kwa kuwa ni mali ya kampuni kwa sasa. Hawakufanya ajizi, waliingia na kumtoa Rose kwa fujo, huku Rosemary akifoka kwa nini wanamfanyia hivyo kwenye nyumba yake, huku akiniita pasipo mafanikio, maana kwa muda huo nilikuwa nishapigwa sana kiasi cha kushindwa hata kuongea kwa maumivu, na nilipojaribu hata kujitahidi kumsogelea Rosemary niliambulia kichapo mpaka kilichonipelekea kuzimia. Nilishtuka baada ya kumwagiwa maji ya baridi. Baada ya kurupuka hapo nilijikuta nimezingirwa na maaskari kama watano, mateso yakiendelea, wakinihitaji nikubali kweli kuwa kipindi nilichokuwa ofisini nilitakatisha na kutumia mali za kampuni kwa manufaa yangu, pia kutoa rushwa na kupokea rushwa pia, na kama nikikubali basi watamwachia Rose. Ina maana Rosemary mkamata pia? Kafanya kosa gani? Naombeni nimuone. Alitoka askari mmoja na kwenda kumleta Rosemary aliyevilia damu na aliyevimba kila kona ya mwili wake, akiita tu, Ignace, Ignace mume wangu, upo wapi uniokoe? Nilibaki tu nikilia. Niliwaomba sana wamwachilie Rosemary kwa kuamua kufuata walichokitaka. Walinipa barua na kujieleza makosa yangu yote waliotaka niyaseme na kukiri kwa mimi nimefanya, na baada ya kumaliza walinieleza muda wa kwenda mahakamani ni kesho, na ndio muda watakaomwacha Rosemary aende zake kwa kuwa hana tena faida kwao. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni wa mateso sana kwangu na kuendelea kupigwa na kusulubiwa, japo nilikuwa nisha akili kile walichokitaka, ila waliamua kuendelea kunitisha endapo nitageuka mahakamani maisha ya Rosemary yatakuwa sadaka kwao. Asubuhi ilipofika nilikuja kuchukuliwa kwenye chumba cha mateso, mwili ukiwa na maumivu kila kona. Baada ya kufika nje, walinitupa kwenye pickup yao na kunilaza chini kama mzoga, kisha miguu yao ilifuata juu ya mwili wangu. Hawakuwaza kuwa na mimi ni mwanadamu. Baada ya muda waliniambia, nyanyua kichwa chako na usiongee chochote, tazama pembeni mwako. Nilimwona Rosemary akijivuta na kupapasa kuta za jengo la kutoka nje ya kituo hiko cha polisi. Hakika alikuwa ameumizwa sana. Kwa usalama wa Rose niliamua kuinamisha sura yangu chini, huku machozi yakiambatana na jasho la damu likinimwagika. Naombeni twendeni mahakamani sasa, siwezi endelea kumtazama mke wangu akiwa kwenye hali hii. Haya mfalme. Dereva, hebu washa gari akanyie debe huko Keko. Baada ya kauli hiyo, kweli dereva aliwasha gari na safari ya kwenda mahakamani ilianza, huku miguu ya binadamu hao ikinifunika kila pande misli ya shuka. Baada ya kufika mahakamani nilisomewa mashtaka, na kwa kuwa ushahidi ulionyesha nimekili na sina cha kujitetea ama mwanasheria wa kusimama upande wangu, nilihukumiwa miaka 20 gerezani. Moyoni niliumia sana, huku mawazo yangu yakiwa yanamfikiria Rose maisha yake yatakuwaje, huku nikihofia huenda akarudi kwenye maisha yake ya awali. Nilitazama kila upande, huenda ningeweza kumuona James, nimuombe amsaidie Rose na amchukulie uangalifu kwa kuwa sasa hana pa kukaa na ana kiumbe tumboni. Ila mpaka natolewa mahakamani kuelekea gerezani kuanza kutumikia kifungo changu, sikuweza kumuona James. Wakati natoka mahakamani na kuingizwa kwenye kalandinga la magereza, nilimuona baba yangu mzazi akiwashukuru maaskari waliofanikisha jambo lile. Na baada ya hapo aliniomba aongee na mimi pasipokuwa na aibu. Alikuja na kunipa pole na kunieleza kwa kuwa umeshindwa kuishi kwa matakwa yangu na kuamua kuishi kwa matakwa ya dunia, na kuanzia leo nifute kumbukumbu ya mwanamke Rose, kwa kuwa atahakikisha anamfanyia chochote na atamfanya aishi kwa kujificha na kutangatanga kama mbwa aliyepotea njia. Nilimuomba sana baba yangu amwache Rose kwa kuwa hakuwa na makosa, ila mimi ndo nilikuwa mwenye makosa kwa kumuingiza kwenye maisha yangu. Na adhabu aliyonipatia ya kuishi ndani ya kuta za gereza kwa miaka 20 zinatosha, maana huenda nisitoke salama, ama nikitoka nitamkuta Rose aishausahau uwepo wangu. Ila baba yangu hakujali na kuamua kuamuru askari wawashe gari na safari ya kuelekea makazi yangu mapya ndani ya gereza la Segerea Tabata ianze.
Nilibaki nikilia tu na kuiona ni kama ndoto ya kutisha, ila ndo ulikuwa ni uhalisia wa maisha yangu. Maisha yangu ya gerezani yalianza siku hiyo. Baada ya kifungo cha miaka 11 gerezani, kwa msamaha wa rais nilitoka gerezani nikiwa nimebakiza maisha ya gereza ya miaka 9. Niliingia kwenye kuta hizo zilizo na tabia ama sifa inayofanana na Jehanam na mafunzo yasiyopatikana kokote duniani, angali na miaka 35 na kutoka nikiwa na miaka 46, dunia ikiwa imeniacha kwa mwongo mmoja. Geti la gereza likafunguka na kijana Ignas nilijitokeza na nikiwa na mfuko wa nguo zangu chache mkononi. Macho yangu yalikaribishwa kwa fujo na mwangaza wa jua mkali. Nilitazama juu. Hakika jua ni kali uraiani, ila huwa ni adimu na tamu ukiwa kizuizini. Si macho tu ambayo yalifurahia uhuru huo, bali hata ngozi yangu iliyokuwa imekakamaa na kujawa na ukurutu, vidonda na maumivu ya hapa na pale ilifarijika kwa upepo mwanana wa dunia huru. Nilisogea nje kidogo ya gereza, pembezoni mwa geti la gereza. Nilisimama kwa muda nikitafakari wapi pa kuanzia, akili kwa sehemu kubwa ikiwaza Rosemary na mwanangu watakuwa wapi. Watakuwa wapi kwenye pande za hii dunia ambayo kwa sasa kila kitu kilikuwa kipya kwangu. Nikiwa bado natafakari, likuja gari mbele yangu umbali wa hatua kama mita 10 za miguu ya mtu mzima na kusimama. Ila sikutilia maanani sana na kujinamia zangu kichwa chini na kuendelea kupiga ramani ni nini na ni wapi nitaanzia. Bosi Ignasi, sauti ya kiume ilisikika ikiniita kutokea usawa wa gari. Nilishtuka na kwa haraka nilinyanyua kichwa changu juu, japo ilipita muda pasipo kuonana na ile sura, ila niliikumbuka vyema. Alikuwa ni kijana wangu James. James, kaka, ni wewe kweli ama bado nipo kwenye ndoto ndani ya kuta za gereza? Sauti hii ilisindikizwa na machozi ya furaha pamoja na huzuni kubwa. Sikuamini kama bado kuna mtu ananikumbuka na angefika kunipokea kutoka kwenye safari yangu iliyonisafirisha mbali na uso wa dunia huru. James alinisogea kwa karibu pasipo kujali ngozi yangu iliyojaa upele na vidonda. Alinikumbatia huku akitoa kicheko cha uchungu. Karibu tena ndugu yangu. Karibu sana, yaliyopita yapite, tuangaze ya mbele. Baada ya maneno hayo ya James, nilimwachia James aliyekuwa amenikumbatia na kumuuliza swali. Rosemary na mwanangu na imani najua walipo James yetu kaka. Ila jibu la James lilikuwa ni ukimya na alinitazama na kunionyesha ishara ya kuwa nipande kwenye gari. Baada ya kupanda kwenye gari, James alinieleza twende ukamuone Rosemary wako na mwanao pia, na imani hata wao watakuwa wamekumisi. Nilifurahi sana moyoni na kujipa moyo, hatimaye siku niliyokuwa naisubiria imewadia. James aliwasha gari na kuanza kuagana na maeneo ya magereza. Ndani ya gari James aliniuliza mambo yaliyojiri wakati nilipokuwa gerezani, na mimi nilimuuliza mengi yaliyojiri kwake. Na alipotaka kunieleza kuhusu familia yangu ya baba na mama, nilimkatisha na kumueleza sihitaji kusikia chochote, na stori zilikata hapo. Ukimya ulitawala na baada ya dakika 45 tulifika maeneo ya makaburini na James alisimamisha gari lake na kunieleza, ndugu yangu shuka, tumeshafika safari yetu. Mbona sikuelewi kaka? Umeniambia na tumekubaliana kwamba tunaenda kumuona Rosemary. Mbona makaburini tena? Wewe nifuate Ignas. Yote utayajua, nifuate kaka. Nilijipa moyo huenda Rosemary atakuwa hana pa kuishi na kuamua kuja kujisitiri huko maeneo ya makaburini, ila swali linijia, itawezekanaje aishi huku wakati James yupo na ana maisha mazuri? Ina maana kashindwa kumsaidia hata Rosemary? Au Rosemary kakataa kusaidiwa? Nilinyamaza kimya na kumfuata James, na alipokuwa anaelekea tuliingia ndani kidogo ya makaburi na hatimaye James alisimama. Nilimuuliza, vipi kaka? Mbona umesimama hapa? Ila macho ya James yalionekana yamejaa machozi na kunieleza, nitazame kwa makini ile kaburi. Niligeuka na kutazama kaburi, macho yangu hayakuamini jina nililoona kwenye msalaba ya kuwa ni la mwanamke niliyekuwa nampenda na kujitoa kwa kila kitu kwa ajili yake, Rosemary. Mwili uliniishia nguvu na kujikuta tu nipo chini, machozi yakinibubujika kama mtoto mdogo na kuona ni kama ndoto. Hakuna kitu kilichoniuma kama hiki, achana na ule uchungu wa maisha ya gerezani, ila hili niliumia sana. Nilinyanyua shingo yangu na kumuuliza James ana uhakika kweli aliyelala kwenye kaburi hilo alikuwa ni Rosemary mke wangu mimi kweli? Kaka, huyo ni Rosemary, mwanamke uliyempenda na kukupenda pia. Haiwezekani James.
Kwa nini nimemkosea nini mimi Mungu? Mbona maisha yangu yamekuwa na matukio ya mfuatano tena yaliyokosa hata chembe ama lepe ya furaha ndani yake, yakiongozwa kimabavu na utawala wa maumivu na machozi makali hivyo? Why me James? Inawezekanaje Rosie akafariki pasipo kumtimizia ndoto yake ya kuona tena ulimwengu? Niambie James, niambie kakaangu. Nilibaki tu nikinungunika na kulia pale chini, na ndipo James alipoanza kunisimulia kilichopelekea kifo cha Rosemary. Baada ya wewe kwenda jela, nilijaribu kumtafuta Rosemary pasipo mafanikio. Baba yako alikuja kutambua kuwa namtafuta Rosemary na alichukia sana mpaka kunipelekea kusimamishwa kazi. Baada ya kukaa nyumbani takriban mwezi mmoja, baba yako alinipa uhamisho wa kwenda Rwanda na kuniamuru kubeba familia yangu yote. Kwa kuwa alihisi kuwa sitoweza kuacha kumtafuta Rosemary, kisa nimeachishwa kazi na kuishi, na ndio kwanza nitapata muda mzuri wa kumtafuta kwa kuwa nitakuwa mbali na mipaka yake, atashindwa kunizuia, akaamua kunipeleka mbali. Ila Rosemary baada ya miezi mitatu kupita ukiwa gerezani, maisha yake yalikuwa ya shida sana, akilala pembezoni mwa barabara siku nyingi, siku nyingine akilala kwenye vituo vya mabasi. Kula yake ilikuwa ya shida sana, akila mabaki ya chakula kwenye mabanda ya chakula, madampo machafu, akila vyakula vilivyooza na kuisha muda wake. Na maisha yalikuwa ni magumu sana kutokana na upofu wake, akitangatanga huku na kule akihofia baba yako huenda akamtafuta na amtoe mimba yako. Siku moja asubuhi ilipotiwa na vyombo vya habari kuwa kuna mwanamke mmoja kipofu amekutwa amekufa pembezoni mwa dampo, na baada ya vipimo iligundulika Rosemary alilishwa chakula kilichokuwa na sumu ndani yake. Na baada ya uchunguzi takriban mwaka mzima, ila palikosekana ushahidi ama uthibitisho kuwa ni nani aliyemlisha sumu Rosemary. Baada ya kusikia taarifa hiyo, niliamua kupanda ndege na kurudi Tanzania kusimamia na kuhakikisha Rosemary analala kwenye makazi yake ya kudumu salama kama binadamu wengine. Kwa kuwa serikali ilitangaza sana kukosekana kwa ndugu, kabla ya mimi kupata taarifa walitaka kumzika wao, ila Mungu mkubwa, baada ya kusikia taarifa hiyo niliwahi na kuja kumstiri shemeji yangu kaka. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Ina maana hata mwanangu alikufa na mama yake tumboni? Ndiyo kaka. Pole sana kaka. Inauma ila ya kupasa ujikazi. Nyanyuka sasa twende, ukiwa sawa utakuja kutoa heshima inayostahili Ignas. James alinieleza kwa sauti ya huruma iliyojaa upole, ila sikuweza kumuelewa kabisa, niliumia sana. Wapi James? Wapi niende wakati familia yangu imelala hapa? Mke na mtoto wangu. Mtoto wangu James. Dunia haina huruma, dunia haina huruma na mimi. Dunia sio sehemu sahihi kwangu kuishi. Na nini sasa kilichobaki kwenye maisha yangu cha kukipigania? Sio maisha yangu, sio familia, sio furaha James. Nenda tu, nenda tu James, mimi niache hapa naomba. Nilimjibu James kwa hisia kali iliyopambwa na hasira juu ya dunia hii. Ila James alijua nimepaniki, aliamua kutumia nguvu kunibeba mpaka kwenye gari. Alinipandisha kwenye siti za nyuma na kuroki milango, kisha alienda kwenye siti yake na kuwasha gari na kuanza kuiondoa maeneo ya makaburini. Nilibaki nikilia na kunungunika kwa kwikwi. Mwishowe nililala na James alikuja kuniamsha baada ya kufika nyumbani kwake. Alinisaidia kushuka na kuelekea moja kwa moja ndani, huku akinipa maneno ya kunifariji, huku akinieleza kuwa anaishi peke yake kwa sasa maana familia yake bado iko Rwanda, hivyo niko huru. Nilimueleza kwa sasa naomba nipumzike, nimechoka sana, ila alihitaji niende kuoga kwanza, ila nilimueleza nitaoga baada ya kupumzisha akili yangu. Alikubali na kunipeleka moja kwa moja chumbani. Aliniacha hapo kuelekea jikoni. Baada ya muda alirudi na sahani ya matunda na kunikabidhi. Najua una njaa ndugu yangu, shika kwanza matunda na natoka kidogo kwenda kuchukulia nguo mpya na chakula kizuri. Naomba tu nikukute hapa hapa. Ukihitaji kitu chochote kuwa huru kaka, sawa? Nilimjibu sawa kaka, asante. Usijali Ignas. Alinijibu na kuondoka. Nilibaki peke yangu chumbani. Nilipanda kitandani kila nilipojaribu kulala, ila nafsini kulikuwa kuna kitu kinanisukuma kufanya maamuzi magumu ya kujiua na kunihakikishia kuwa muda huu ambao James hayupo ndio muda mzuri wa kufanya jambo hilo. Baada ya kuwaza sana, niliamua kupasua sahani ile aliyoniletea matunda.
na kuchukua kipande chenye ncha kali na kukata mshipa mkubwa wa damu ulio mkononi mwangu. Damu nyingi zilianza kunitoka na baada ya muda mrefu nilianza kujihisi tofauti. Nguvu zilianza kuniishia mwilini na kizunguzungu kikihangaisha kichwa changu. Nilitaka kunyanyuka kitandani ila niliishia kuramba sakafu na kujikuta chini. Moyoni nilifurahi na kujihisi nipo njia ya kufika kule nilipozamilia kufika kwa mke wangu na mwanangu aliyetangulia mbele za haki. Pumzi na macho vilianza kushindwa uwezo wa kufanya kazi kwa ufasaha, na nikiwa nahisi usingizi mkali unaanza kunichukua pale chini nilipokuwa nimeanguka. Nilisikia kwa mbali sauti ikiniita jina langu kwa kulalamika na kulia. Ignas, why my best? Why Ignas? Baki na mimi, baki. Ndio ilikuwa sauti ya mwisho kwenye hatua yangu ya safari niliyoamua kuondoka bila hata kumwaga James. Ignas mwanangu, amka na kuomba mwanangu. Mimi ni mama yako na baba yako, tuko hapa. Sauti hii nilikuja kuisikia ikiniita. Baada ya kufungua macho nilishangaa kuona sura ya baba yangu na mama yangu nikiwa na mavazi meupe, pembeni akiwa amesimama mama mmoja hivi wa makamo akiwa na vazi jeupe. Kwa haraka nilijua nipo hospitali, jambo ambalo lilinisikitisha sana kwa kuwa nilihitaji kufa. Nilimtazama James, machozi yakinitoka kwa wingi moyoni na kumlaumu kwa nini kaokoa maisha yangu, si angeniacha nife. Baada ya dakika chache kushangaa, ilinibidi niwaulize wazazi wangu, mmefuata nini hapa? James aliwasaidia kujibu swali hilo kwa haraka. Ignas, ni mimi ndo niliyewaita. Nimewaita elimu ya malize wewe na wazazi wako. Nilimjibu James, wazazi wangu wapi? Mbona mimi sina wazazi? Wazazi wanaodiriki mpaka kunifunga mtoto wao gerezani kwa hila na matakwa ya kuhitaji utajiri, wakisahau utajiri wa kwanza duniani kwa wazazi ni watoto, pili ni familia yenye furaha. Wao wamefanya nini sasa James? Rosemary aliwakosea nini kikubwa cha kumfanya mtoto wa watu aliyepitia maisha magumu na kuendelea kupitia maisha magumu mpaka kufa James? Na najua aliyetuma watu wamlishe chakula chenye sumu Rosemary ni baba yangu mzazi, pasipo kujali kuwa tumboni mwa mwanamke yule kuna damu ya mwanae. Je, kiumbe kile kiliwakosea nini James? Wanakuja muda huu, muda ambao niko gerezani, wao wakifurahia maisha mazuri. Wanajua ni mangapi mimi nimeyapitia. Ningekufa huko James, wangeniomba msamaha saa ngapi? Wangeniomba msamaha wapi James? Ninaanzia wapi mimi kuwasamehe James? Ninaanzia wapi ndugu yangu? Naumia, naumia sana. Mbona mimi kila siku ukicha ni machozi, wala yanipi uhuru wa kujitegemea na kuwa na uswahiba na furaha. James, ndio maana nilihitaji nipumzike, nipumzike usingizi wa milele, huenda mzigo ungenitoka James. Mwanangu, wazazi wako tumegundua nini tulichokitenda na tupo tayari kutubu dhambi zetu ili urudi kwetu. Tunaomba utusamehe. Baba aliongea naye kwa upande wake. Unaniomba msamaha muda huu baada ya kuhakikisha Rosemary hayupo tena kwenye maisha ya kijana wako? Kweli wewe ni baba kwangu? Kweli wewe ni baba kwangu ama mpinzani wa furaha yangu? Ignas, mimi baba alitaka kuongea ila alimkatisha. Ignas, nini mzee wangu? Wewe umenipokonya kila kilichokuwa na thamani kwangu. Maisha ya nini kwangu? Nimebaki mifupa, ngozi yangu imebakizwa kwenye kuta na sakafu za gereza na kuniachia kumbukumbu ya upele na ukurutu na majeraha, si kwenye ngozi tu ila mpaka moyoni mwangu. Waambieni basi madaktari wanichome sindano ya sumu nife, ili mwanao nikapumzike, uwe na furaha maishani mwako, wewe mwenye hela zako. Si zinakufanya ufanye kila upendacho. Naomba ununue na kifo changu leo. Nunua kifo changu baba. Nunua kifo changu. Mama alipona nazidi kuongea maneno makali tena yenye uchungu mwingi moyoni mwangu. Mama alipanda kitandani na kunikumbatia kwa nguvu. Sasa yameisha. Sihitaji na sitoruhusu tena mtu mwingine apotee kwenye familia yangu. Baba yako alikupoteza na kushindwa hata kunieleza ni gereza gani ulikofungwa pale nilipohitaji kuja kukuona na kukusaidia mwanangu. Ila yote msamehe ili familia yangu irudi tena kwenye furaha iliyopotea. Rudi mwanangu, rudi kwa mama, rudi kwa mama yako. Nimekukumbuka na ninajua machungu uliyopitia kwa kuwa mimi ndo niliyekubeba tumboni miezi 9 na kukuzaa kwa uchungu. Nisamehe mimi bure.
Nisamehe kwa niaba ya baba yako kijana wangu. Nilibaki tu kulia. Nilimkumbuka sana mama na sauti ya malezi yake, na baada ya kugundua hata mama alinyimwa haki ya kuja kuniona, nilimtazama sana baba yangu aliyekuwa amejiinamia huku kilio kikishusha thamani ya wanaume wake wa kejeli na dharau na mabavu. Nilimtazama na kumuita baba. Baba alinyanyua kichwa haraka na kunitazama. Niambie Ignasi mwanangu, naomba unisamehe. Nimekusamehe kwa yote ulionitendea, ila kwa sharti moja tu. Ukiweza kufanya hilo basi nitakuwa nimekusamehe maisha yangu yote, na hata nikifa, na hata kama nitakufa leo, basi nitakufa na amani tele moyoni mwangu. Nipo tayari mwanangu. Sharti gani? Nipo tayari kukusikiliza, hata ikiwa lina gharimu maisha ama utajiri wangu wote. Baba aliniuliza kwa haraka. Naomba ukaombe msamaha kwenye kaburi la mke wangu na mwanangu, na ukapitisha na kutangaza kote ulimwenguni ya kuwa umemkubali mke wangu na mwanangu uliowaua. Ukiweza kutimiza hayo, basi moyoni mwangu utakuwa umesamehewa, na na imani hata wao watakusamehe. Baba na mama waliitikia wote kwa pamoja kuwa wapo tayari na kumshukuru James kwa yote aliyonitendea muda wote aliyozidi kunisaidia. Baba pia aliomba msamaha kwa James kwa kumpeleka mbali kuishi Rwanda kwa ila zake pasipokuwa na sababu ya msingi. Baba aliomba msamaha na kukiri yote aliyoyatenda mbele ya watu na kuungama mbele za Mungu kanisani na kutoa sehemu ya utajiri wake wote kwa maskini na kufungua taasisi ya kuhudumia watu wenye ulemavu wa macho na kuwapeleka kutibiwa bure nje ya nchi, ikiwa ni kama sehemu ya kumbukumbu kwa Rosemary aliyekuwa kipofu na kuzilisha kuwa amemkubali kwenye familia yake. Na pia alifungua taasisi aliyoita For My Grandchildren Love Foundation kwa ajili ya kumbukumbu ya kumwenzi mjukuu wake aliyemuua kwa mikono yake. Aliwaombea misa na kutoa sadaka kwa ajili ya Rosemary na mjukuu wake. Baba alibadilika kwa kiasi kikubwa na alimrudia Mungu na kushiriki shughuli za kijamii. Watu wengi walitegemea mwisho baba yangu kwa madhambi yake aliyoyatenda ni kifungo mpaka kufa, ila sikuona haja ya yeye kutumikia kifungo cha maisha, ila nilitaka apate kifungo cha kutubu na kuomba msamaha kwa makosa yake, ili iwe ni funzo na somo hai kwa wazazi wengine. Baada ya muda kupita, nilipona na kuruhusiwa hospitali, na wazazi wangu walitimiza ahadi yao ya kunipeleka kwenye kaburi la Rosemary na mwanangu. Waliomba msamaha na kujuta mbele ya kaburi hilo dhambi zao, kisha waliniruhusu kutoa heshima kama mumewe. Haya mwanangu, sogea mbele, ni muda wako huu wa kutoa heshima kwa mkwe wetu na mwanetu na kuwakaribisha kwenye familia yetu na kutuombea msamaha kwa nafasi yako pia. Karibu mwanangu. Nilisogea mbele ya kaburi la mke wangu na mwanangu, machozi ya huzuni na furaha yakinitoka kwa wakati mmoja, na sikuwa na mengi zaidi ya kusema, maneno yaliyojaa ukweli na uchungu wa uhusiano wangu na wao. Ingawa umetoweka maishani mwangu, ila bado waishi mwangu moyoni. Kukutana kwetu ilikuwa ni zaidi ya utani, na kuachana sikutamani hata kwa sekunde moja maishani. Sasa umebaki pichani, mgeni wa ukutani, usiyefutika mwangu kichwani, kwa maumivu makali rohoni yasiyofichika usoni, kwa kuniacha peke yangu gizani. Rosemary, pumzika kwa amani mke wangu, na nakuahidi sitopenda tena, kwa maana sintokusahau kamwe. Huo ni mwisho wa simulizi hii, Sintokusahau Kamwe. Kwa heshima yangu na heshima ya Simulizi Mix, naweka namba hii ya mtunzi wetu John Constantino Dimoso ambayo ni 0787 296 559, lakini pia utaweza kuiona kwenye kioo cha simu yako. Naomba umtafute kupitia WhatsApp au kwa kumpigia simu au kwa kumtumia message ukimpongeza kwa kazi yake nzuri aliyoweza kuiandika, ikiwa ni kazi ya kwanza kabisa inayomtambulisha katika kiwanda cha simulizi. Mimi kama mimi DON na uongozi mzima wa Simulizi Mix umeikubali kazi yake, na sisi tutampongeza kwa nafasi yetu. Lakini kwa wewe mdau ambaye umefuatilia mwanzo mpaka mwisho, angalia namba ya simu hapo kwenye kioo, Au narudia kuitaja 0787 296 559. Mtafute kwa message, mpigie simu au WhatsApp, basi uweza kumpa pongezi zake ili kumpa moyo wa kuweza kuandika simulizi nyingine nyingi na za kufurahisha na kufundisha pia. Na unapomtafuta mwambie nimeipata namba yako kutokea Simulizi Mix ili aweze kujua pia tunamuunga mkono na kuikubali kazi yake na kulitangaza jina lake. Asante, mimi ni DON kutoka katika studio ya Simulizi Mix zinazopatikana Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, hatua chache sana kutoka katika kituo cha Kinondoni Studio. Ziko ofisi zetu hapa na tunawakaribisha wadau wote ambao mnaweza kufika mahali hapa, mtaweza kukutana nasi. Ukitaka kufika pia usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012, tutakuelekeza. Unaweza ukaja hapa ukapata simulizi zetu kwenye flash, kwenye CD, kwenye memory card au kutoka kwenye simu yako na ukaweza kuenjoy wewe pamoja na familia yako na ndugu zako. Karibu sana sana katika studio zetu za Simulizi Mix.